Siku ya ufunguzi tukashuhudia kwamba viwanja vilikuwa ni vya hali ya juu kabisa, ubora uliopita viwango vya kimataifa, lakini pia wameshikilia zile silka zao ambazo zimetokana na maadili ya Kiislamu. Kwa maana hiyo, ama wanaona kwamba hivi ilivyofanyika sivyo, kwa hivyo walikuja na baadhi ya vitu vyao. Nadhani tunakumbuka sote na tutakuwa tumeshuhudia kwenye mitandao mbalimbali kwamba timu ya Ujerumani ilipokuwa inataka kutua na ndege yao, walipiga ndege yao rangi zile zinazoitwa rangi za rembo, ambao kwa wao ndio ndege ilipokuwa inataka kutua ilikataliwa kupewa haki za kutua pale, na iliambiwa hii ndege irudi iende ikabadilishe rangi ndio iweze kutua katika nchi kama hiyo kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi la michuano ya World Cup. Kwa hiyo ndege hiyo ya Ujerumani ama ya timu ya Ujerumani ikarudi ikaenda ilikokwenda, wakabadilisha rangi ndio wakaweza kurudi pale nchini Doha, Qatar, na wakaendelea na shughuli zao. Wakati timu ya Ujerumani inataka kucheza, kabla mechi haijaanza, walitoa ishara ya kuweka mikono yao kuziba midomo, ikiwa ni ishara ama ikiwa inamaanisha kwamba wamenyimwa haki ya kuelezea ama wamenyimwa uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujielezea. Nini ambacho walikuwa wanataka kukielezea wamenyimwa? Walikuwa wanataka kujielezea kwamba wao ni kujielezea jambo kama hili. Kwa hivyo hiki ndicho walichokuwa wakikipigania. Kwa hivyo picha yao ya mwanzo kabisa ile waliopiga kabla mechi kuanza ilionyesha wakiweka mikono kwenye midomo yao kama ni vizibo, ishara ya kwamba wamenyimwa uhuru. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia kwamba mechi yao ya kwanza waliocheza na wakafungwa, wakaondoka na laana zao. Alikuwepo waziri mmoja katika timu hiyo ya Ujerumani, waziri wa Ujerumani, ambaye yeye alificha baadhi ya viashiria fulani vya rangi kama hizo kwenye koti lake. Alipofika kwenye uwanja akavua koti ili apate kuonyesha, yani kitendo ambacho kwa hakika ni vitendo vinavyofanywa na wahuni na sio mtu ambaye ni waziri mwenye heshima katika serikali. Kwa hivyo ilikuwa ni kama aibu na fedheha na kuiumbua serikali yake kwa vitendo kama vile. Lakini turudi katika aya ya ufunguzi ambapo aya iliyosomwa ni ile ya Surat Al-Hujurat ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Wakati walikusudia kwamba huu ni ujumbe ambao unakwenda moja kwa moja kwa binadamu hawa wanaojiita kwamba wao si binadamu wa kawaida, wanaopenda kuenda mume kwa mume ama mke kwa mke. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, na ndiyo aya imesomwa ikiwa ni ujumbe kwa wao kwamba inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, binadamu wote wameumbwa kutokana na mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Hii ndio asili ya binadamu, vinginevyo ni ukosefu wa akili ama ni uharibifu wa maadili na mfano wa vitu kama hivi. Lakini pia tumeona ya kwamba aliyesoma aya kama hii amechaguliwa kijana ambaye ana ulemavu wa miguu, lakini kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku akili nyingi sana na hikma na busara, na bila shaka amemruzuku imani yenye nguvu, imani ilikuwa kubwa kabisa, ambaye amefikisha ujumbe kama huu. Na tukaona upande wa pili ambao ilikusudiwa iwe ni mazungumzo ya kufahamiana baina ya mashariki na magharibi, yani mashariki kwa maana Uislamu na magharibi kwa maana wasiokuwa Uislamu. Kwa hivyo upande wa magharibi kulikuwepo mcheza sinema wa Hollywood maarufu kabisa ambaye yeye ndio alikuwa anawakilisha upande wa magharibi katika kuleta mazungumzo ya pamoja na kuleta karibu tamaduni za binadamu wote duniani kwamba ni kitu kimoja. Na mcheza sinema kama huyu ama nyota wa Hollywood kama huyu alifikisha ujumbe wake vizuri kabisa ukiwa unaambatana na mafundisho ya ile aya iliyosomwa ya Surat Al-Hujurat. Lakini pia tukaona kwamba serikali ya Qatar haikuishia hapo, bali walikuwa wamejiandaa na mengi sana ambayo kila siku tangu ufunguzi ulipoanza mpaka leo kuna kuja mapya, yani mufajaat, yani surprise. Bado ni mapema, zimebaki siku nyingi sana kabla michezo kama hii kuisha. Kwa hivyo tunaamini kwamba kutakuwa na surprise nyingine mbalimbali zitakazokuwa zinakuja. Lakini surprise nyingine ambazo tumeweza kuzishuhudia ni adhana ambazo zimechaguliwa kwa sauti iliyokuwa mzuri kabisa ya kuvutia kwenye misikiti mbalimbali Kiasi ya kwamba mashabiki waliofika na wageni ambao wamekuja kutazama mipira pale wanavutiwa sana na sauti za adhana zinazosikika katika misikiti mbalimbali. Kwa hivyo wapo wengi sana ambao wanaposikia sauti kama hizo za adhana wanakimbilia kwenye misikiti wakifuata sauti kama ile na kuathirika, na wengi tayari wameshasilimu kwa kufuata sauti mzuri kama hizo za adhana na kuona jinsi Waislamu wanavyoingia msikitini na wanavyoswali. Lakini pia tumeshuhudia kwamba adhana hizi zimeunganishwa mpaka katika viwanja vya mpira, kiasi kwamba adhana inaposomwa basi adhana inaingia mpaka katika viwanja vya mpira, watu wote wanakuwa wanasikia. Na pia tumeshuhudia kwamba katika vipindi vya swala vinapoingia basi watu wanapiga safu pale uwanjani na kunaswaliwa swala ya jamaa kwa pamoja, jambo ambalo linafurahisha na kuvutia, na jambo ambalo pia limevutia mashabiki wengi sana wasiokuwa Waislamu waliokuja kutoka nchi mbalimbali. Kwa wao ni kitu ambacho hawajawahi kukiona, leo wanakiona. Wapo wengi sana waliokuwa wana kasumba mbalimbali dhidi ya Uislamu, wamekwenda pale wameona na wakaona kwamba kumbe kasumba tulizokuwa nazo ni kasumba ambazo hazikuwa zimejengeka katika misingi ya ukweli, ilikuwa ni imekaa katika misingi ya udanganyifu. Kumbe ukweli ni tofauti na hivi tunavyoona, tunavyoshuhudia sisi wenyewe. Lakini pia ukarimu wa Waqatari wenyewe katika kuwapokea wale wageni na akhlaki zao na tabia zao na silka zao ni jambo ambalo limewavutia watu wengi sana, kiasi kwamba watu wamevutika sana na tabia kama hizo na kuupenda Uislamu. Wengi wamezungumzia kwamba tumeupenda Uislamu kwa namna tulivyoona hawa wa Qatar na akhlaki zao na tabia zao na ukarimu wao. Isitoshe, serikali ya Qatar pia ilikuwa imejipanga vizuri kabisa kualika ama kuleta wanaharakati, yani maduat wakubwa duniani, wakiwemo kina Dr. Zakir Naik, kina Dr. Omar Abdul Kafi na wengine mbalimbali wengi sana walikuwa nao wamealikwa, wamekwenda pale na wanafanya kazi zao za da'wa na wanafikisha ujumbe wa Uislamu kwa watu mbalimbali. Leo ujumbe wa Uislamu pale Qatar umefika kwa watu wengi sana, yani kila ambaye alikusudia kwenda kutizama mpira live anapata pia fursa ya kusikiliza mihadhara na taarifa mbalimbali za Uislamu ambazo ni live kabisa, ukiachia vipeperushi mbalimbali, ukiachia kuta ambazo zimepambwa kwa maandiko mbalimbali, maandiko ambayo yamebeba misemo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoleta uwiano katika jamii, inayoleta huruma na mapenzi katika jamii, inayoleta mshikamano na umoja na mahaba, misemo ambayo inafanya watu kujielewa na kujithamini kwamba wao ni binadamu. Ikiwa hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mbalimbali zimepambwa kwenye kuta mbalimbali. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo yanafanyika, na yote haya yanaleta ama yataleta athari kubwa sana katika kueneza Uislamu na ujumbe wa Uislamu katika dunia na katika nchi mbalimbali. Qatar leo imekuwa ni kitovu cha kusambaza Uislamu, na hii inatukumbusha sisi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa marhala ya mwanzo au nyakati za mwanzo za da'wa, kama unavyofahamu pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akienda Makka au akienda katika Kaaba, wakati huo Kaaba ikiwa imejaa masanamu na ibada za shirki mbalimbali na ushirikina ulikuwa ukiendelea pale, Waarabu walikuwa wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya ibada zao ambazo hazikuwa ni ibada kwa ajili ya Allah, bali kwa ni ibada za kuabudu masanamu na vitu vinginevyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitegesha misimu kama hiyo, na kila wanapokuja Waarabu pale kwa ajili ya ibada zao za kishirikina pale Maka, kwenye Al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa naye anafika na anafikisha ujumbe. Hivi ndivyo tunavyowaona Waqatar leo hii wanafikisha ujumbe wa Uislamu kwa dunia nzima kwa kutumia fursa na mnasaba wa michuano na soka za World Cup zinazoendelea pale. Kwa hakika Qatar ni nchi ndogo ndogo sana kimaeneo, yenye watu kidogo vile vile kiidadi, lakini mambo wanayofanya ni mambo makubwa sana, na athari ya haya mambo wanayofanya itakuwa ni athari kubwa sana.
Uislamu umepata nafasi kubwa sasa ya kusikilizwa na kukubalika, na Uislamu unaanza kuenea kwa kasi. Idadi ya Waislamu mpaka dakika hii ni kubwa sana na inaendelea, watu wanaendelea kusilimu makundi kwa makundi pale pale Qatar kabla hawajafika sehemu walizotoka, na huko nchi nyingine mbalimbali duniani wanaofuatilia nao pia wanaathirika sana sana na taarifa na habari kama hizi za Uislamu. Kwa hakika tumefarijika sana kuona haya mambo yanayoendelea, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde na kuwahifadhi ndugu zetu wa Qatar na serikali yao. Kwa hakika jambo walilofanya wameinua jina la Uislamu na wameinua nyuso za Uislamu, jambo ambalo tulikuwa tuna hofu kabla ya hapo, lakini kuona haya wanaoyafanya mpaka sasa, basi hofu zetu na sisi pia zimebadilika, zimekuwa ni furaha sasa, na kuzidi kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, awalinde na azidi kuwapa nguvu na ari waendelee kufanya haya wanayoyafanya, na insha Allah athari na natija za ufahamu mzuri wa Uislamu utakuja kujulikana katika siku chache zinazokuja, na dunia itazidi kufahamu kwamba Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya amani, ni dini ya kheri na ni dini inayokubalika na watu wengi, lakini juu ya yote ni dini iliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ambayo haitakubaliwa siku ya Kiyama dini nyingine yote isipokuwa dini hii ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu. Kwa hivyo huu ni ujumbe ambao nimependa kuufikisha kwa kila anayefuatilia habari za mipira na michezo ya World Cup. Na hivi sasa ninavyozungumza pale nchini Qatar na kwingineko sehemu nyingi sana, badala ya kwamba ziwe taarifa za mipira ndio taarifa zinazoongoza namba moja, hivi sasa taarifa za Uislamu imekuwa ndio taarifa namba moja na taarifa za mipira ni taarifa namba mbili. Kwa hivyo hii kwa hakika ni faraja kubwa sana na inazidi kutupa matumaini. Lakini kubwa kabisa, kitu kinachovutia wasiokuwa Waislamu kuhusu huu Uislamu si mahubiri yetu, bali ni miamala yetu, akhlaqi zetu, tabia zetu. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kukaa na wenzetu ambao si Waislamu kwa uzuri, na tuwe karibu nao na tuwaonyeshe zile akhlaq na silka za Uislamu, kwa sababu wao hawasubiri wala hawangoji sisi tuje tuwasomee aya za Qur'ani, Allah amesema nini ama Mtume sasa akasema nini. Wao wanatutizama sisi, tabia zetu na wao tunavyoamiliana nao tuko vipi, tunawaonyesha huruma na mapenzi ama tunawaonyesha dharau na kibri. Kwa hiyo ikiwa tuna tabia za kuonyesha dharau na kibri, tutakuwa tunawakimbiza na kuwafukuza. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunaonyesha tabia zilizokuwa mzuri kabisa, na hii ndiyo historia ya kuenea kwa Uislamu duniani. Uislamu duniani ulienea kwa tabia za Uislamu walivyokuwa wakiamiliana na wasokuwa Waislamu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.